Kikubwa mama, wewe ndio mwalimu wa nyumbani, lazima uwafahamishe watoto wako, baba yenu, babako ameacha pesa yako ya ada, kwa hiyo tutaongozana wote shule leo nikakulipie. Pana shida gani ukisema hivyo? Babako nimemwambia swala lako la viatu, kaniachia pesa hii nikakuchukulie viatu, viatu vyako umemwambia vimekwisha.
Yaani kwa nini baba yako? Kwa nini baba yako?
Mtoto ajue baba naye ana nafasi, amesimama, pesa umetoa wewe.
Kwani pesa umetoa wewe?
Lakini nyinyi sasa mnasema
We Amani.
Hata
hivi unavyoniona hela yenyewe ndio sina, nimeishiwa kabisa, hela nilokuwa nayo ndio hii, naenda kulipia wewe leo ada.
Na baba yenu hajali.
Baba yenu ajali lolote, ajali lolote. Yaani hapa nakwambieni hivi, mwenzako ndio ataka viatu, huyo mwenzako sio ataka kitu gani?
kama ajali kweli.
Hajali vipi na pesa
Unajua huyu
Mzigo umechukua
amekupa?
ngoja kwanza, ngojeni kwanza.
kwa baba ndani. Hamna tugombanisha na watoto.
Mnajua huyu mwanamke,
Kama mtimizi majukumu yenu, sasa hivi ni wakati wa uwazi na ukweli.
Amani.
Tutawaambia watoto babako yupo, babako ni fulani, akusaidii chochote, hamna chochote.
Amani.
Yani kumwambia sio
Sasa kama simsaidii sawa, nasaidia nakupa pesa, unasema kodi yetu hapa imeisha.
kama unayafanya hayo,
kama unataka mimi nimwambie, kwa nini
Nafanya kwa nini?
mtoto atajua tu, ataona.
usimwambie mwenyewe? Hata wewe unaweza kumwambia, hata ni mtoto wako.
Sio mpaka mimi kila siku niwe nasema eti hii hela ametoa babako, hii hela ametoa
Kwa nini mbona mnaliona gumu?
Hivi
babako, hii hela ametoa.
Sikia Farihia.
yani nyie mtoe pesa msifuatilie.
Hamna hii kitu.
Kwani mbona mnaliona gumu ili kutamka?
Msitoke nje ya mada. Ngoja kwanza. Msitoke nje ya mada jamani.
Tupo ndani ya mada.
Mnatoka nje ya mada.
Tupo ndani ya mada.
Kwa nini nasema hivyo? Ambacho mimi nimezungumza ni baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wakipewa matumizi kwa ajili ya watoto na wanasema baba yenu ni mbaya, hafanyi 1, 2, 3, ambacho baba anafanya. Anamhukumu baba kwa sababu ya ubize wa kazi zake. Hilo ni kosa. Ndio ambacho nilikuwa naelimisha hapa kwamba kama baba huyo ametimiza wajibu wake, nisikilize basi.
Kwa hiyo daktari, unataka kusema mwanamke ni kichaa kweli?
Kuna wanawake wa namna hiyo na sababu ya msingi hawana.
Wapo.
Ndio hicho
Wapo.
Na mimi ninataka
ninachozungumza mimi,
Wapo.
niwaambieni sio bila sababu.
wajirekebishe wa namna hiyo, hawana sababu.
Mtu hawezi kumkana tu
Asante dokta.
Hana sababu.
mwanaume wake bila sababu.
Sasa huyo ana sababu gani?
Yaani lazima watakuwa hawako vizuri hao.
Kama pesa kivipi?
Hawako vizuri.
Dokta, ujue unatufundisha.
Ndio nataka tujifunze.
Dokta, mbona kama unataka kuwa upande, mimi sikuelewi ujue.
Watakuwa hawako vizuri.
Mimi sitaki kuwa upande, lakini nataka tujifunze.
Balia dokta yuko pale.
Dokta yeye hapa ni anatuelimisha pande zote mbili.
Yes.
Kazungumza pia na mwanamume ambaye anakuwa bize.
Yes. Na nikasema na wanaume nao wajirekebishe, hata ukiwa na magwanda yako we tinga nayo. Si nimesema hapa?
Kote kazungumza pande zote.
Na wewe ukasema mpaka rais wa nchi fulani ambaye anapeleka watoto wake, si umesema mwenyewe?
Pande zote kagusa dokta.
Sasa wapi tena unataka kunilaumu?
Sasa isiwe tu kwamba wewe tu kwamba unatakiwa kutoa pesa, unatakiwa pia kufuatilia.
Sasa naongelea
Unatakiwa hata wewe mwenyewe kwenda kulipa ada. Unatakiwa mwenyewe kuchukua watoto kuwapeleka shopping. Sio lazima mimi peke yangu.
sawa.
Sasa haiwezekani ukamgandamiza wewe.
Kwa mwanaume aliye bize anafanyaje hayo?
Bize gani anatengeneza watu huyo?
Basi acha mimi nitimize, mtoto ataona mwenyewe, mtoto atazungumza mwenyewe. Kwani
Ukishatimiza,
Nilikuwa na...
mimi ni lazima kila wakati nimtolee mtoto ufafanuzi?
sikiliza.
Hata wewe pia unaweza ukamwambia mwanangu, nimeacha pesa hapa, mama ataenda kuwafanyia kitu fulani 1 2
Eti yamekuwa matangazo ya vifo ya kurudia rudia.
Kwa nini
Sikiliza.
3.
mbona limekuwa gumu?
Hii ameleta baba yako.
Haiwezekani ikawa upande wa wanawake peke yake.
Hii ameleta baba kila siku jamani, kwani si hatuchoki?
Hapana. Eti baba naye sema,
Nikianza kulipa mimi
Ai.
mwambie mtoto wako kwamba nimempa mama hela ya ada ataenda kuwalipia. Kwa nini mimi ndo nimwambie? Wakati wewe pia ni baba yao unapaswa
Baba mwenyewe unaweza ukasema
nilikuwa na kutuma.
kuwaambia.
Anawaambia ngoja.
Hapana, papa, hapana.
Baadaye nimeamua kwenda mwenyewe, nasema siku hizi uniamini? Unaona mie mwizi?
Sio kweli.
Unaenda mwenyewe. Sio na nini?
pana shida hapo.
Uniamini?
Yaani hapo pana shida.
Unaanza maneno. Nisipokupa maneno, nikikupa unaelimisha vibaya.
Ni pana shida. Hamko vizuri kwenye mahusiano yenu.
Amani.
Kwanza ni mwanaume gani ambaye siku hizi anatoa alafu asifuatilie?
Fanyeje?
Hapo sasa.
Yupi huyo
Mimi nasema
Wanatoka wapi?
ambaye anatoa pesa alafu asifuatilie?
Pesa zinavyowauma.
Ajue ile pesa imetumikaje?
Pesa zinavyowauma sasa hivi.
zinawauma kina nani?
Yo, akina baba, pesa zinawauma.
Nyie.
Umejuaje zinawauma?
Ai.
Tunajua, kwani sisi si wana saikolojia?
Tunaona.
Kama zinawauma?
Kama mimi ninajua huyu mtoto ajui kuongea, lakini najua mtoto anaumwa, najua mtoto saizi anatakiwa kula, najua mtoto saizi anatakiwa kunyonya.
Tumekataa hilo. Ajabu matangazo ya vifo hayo.
Mimi mwana saikolojia.
Sasa kama imefikia hatua ambayo unamwambia mtoto unapiga simu,
Hilo tumebisha we.
Hiyo hapana.
imefikia hatua mwanamke unapiga simu kwa baba wa mtoto, unamwambia mtoto anaumwa na unampa simu mtoto, mwambie unajisikia vibaya. Hali mbaya. Itumwela na aumwi, utashindwa kufanya haya.
Ndio hujui kutimiza majukumu yako, ndio maana mtu anatumia njia nyingine.
Mpaka wazee wanadanganya. Mpaka mtu anadanganya.
Hapana.
Hapana.
Wanaume watimizi majukumu yao, na usidhani kwamba ukitoa pesa ndio umemaliza kila kitu.
Unakuta, sikiliza, unakuta, nisikilize basi.
Hapana.
Ila afanyeje sasa? Mtu
Hiyo
Na uzuri kwamba na sasa hivi
aliyebize afanyeje?
ada.
wanawake pia, leo ni siku ya wanawake ujue. Wanawake nao sasa hivi wanafanya kazi.
Kwa hiyo ni kubisha tu kwa sababu ni siku ya wanawake.
Sio nabisha.
Sisi tunabisha, tunaongea
But
Yaani ni kama mnataka kutukandamiza.
fakti. Hatubishi.
Hapana.
Sisi
Hata wewe pia
hakandamizwi mtu.
hatubishi.
una wajibu wa kumwambia mwanao, mwanangu we, nimempa mama pesa ya kulipa ada. Mwanangu nimempa mama pesa ya kuwapeleka muende sehemu mkaogelee.
Mimi
Mwanangu nimempa.
Onyesha wajibu wako.
Sio mimi tu ndo nina wajibu wa kutolea ufafanuzi kwa watoto, hata wewe.
Farihia nisikilize. Farihia nisikilize Farihia. Yaani msivuke nje ya engo ya mada.
Wala tujaenda nje ya mada.
Mimi nauliza swali.
Tunaliweka sawa tu ili tuende sawa.
Kwa mwanamke wa aina hii ambaye anaachiwa matumizi na anasema sijaachiwa, Nyinyi mnaona ni vizuri kwa sababu tu ni siku ya wanawake?
Ni vizuri tu, haina shida.
Awe anasema sijaachiwa na ameachiwa. Kwa sababu anajenga chuki kwa watoto kwa baba yao.
Toto na baba yao.
Sio najenga chuki kwa maana ya kwamba huyu mwanamke mpaka anafanya hivyo, kuna vitu anavihitaji alafu havipati.
Vitu gani?
Inawezekana kuna vitu vyake ambavyo anavitaka, lakini wewe utimize majukumu yako.
Sasa vitu vyake hivyo, ngoja sikiliza, vitu vyake hivyo ni yeye na mumewe.
Kama leo utasikia wanawake wanasema eti tunatoa pesa, pesa inaenda kwenye vikoba.
Kwa nini amchonganishe na watoto?
Kama
Hapana bana.
Mimi ndio mada yangu iko hapo.
una tatizo lako langu mimi na wewe linahusu.
Basi familia yote.
Familia imefanyaje?
Unajua hiyo hiyo ada, dokta, hii ada hii anayopewa mama hii, bwana 300,000 peleka shule.
Hata mtoto ni familia.
Unajua kuna baadhi ya wanawake wanajikopesha, anatoa nusu nusu ajenda.
Jamani.
Wapo.
Mwingine ajikopesha apeleke kabisa, mtoto anarudishwa nyumbani kwa sababu wewe mchana haupo, uko kazini, huyu hajui. Kumbe mtu anamwambia na usimwambie babako kama urudishwa shule, kumbe alishakula hela.
Hela ameshapeleka.
Mamako mwizi, mamako hivi, babako mshenzi, babako ana tabia hizi, yule babako simuone na hivi, mamako simuone na hivi. Kuna baadhi, kuna sehemu tunatumia sisi wazazi kuwatengeneza chuki watoto na wengine.
Yes. Na hasa hapo ndio mimi nitaka kuelimisha kwamba usitafute sababu ya wewe kwa sababu una chuki na mumeo basi uipandikize kwa watoto, kwa sababu unayenyimwa huo unyumba ni wewe na mumeo, haliwahusu watoto. Kama huyu baba analea watoto, pesa anatoa, wewe ubize wake, kwa sababu wewe inawezekana ule muda wa kumpata mumeo ndio umekuwa changamoto kwa sababu yuko bize, si ndio?
Dokta.
Kwa hiyo kuna haki yako unayoikosa ya unyumba wewe kama mke. Sasa usianze kutumia sababu hiyo kumkandamiza huyu baba, kumfanya watoto wamuone si kitu, wakati pesa baba anatoa, eti kwa sababu ya udhaifu wa ubize wake wa kazi zake na majukumu yake, wewe unakosa muda wa kuwa naye, basi unaambia watoto baba yenu hatoi, hakuna anachotoa, hakuna anachofanya, kwa sababu tu una hasira ya lile jambo. Umenielewa? Mimi nilikuwa narekebisha hapo tu kwamba
Na mimi na
Unajua
kwa wamama wa aina hiyo wajirekebishe, lakini pili, wa baba nao pamoja na majukumu ulionayo, ukishaona pana chuki za namna hii, jiulize hii dharau kwa watoto.
Wapi sasa?
Gundua sumu hii wamelishwa na nani na ni sumu ya aina gani. Na ukishagundua mambo kama haya, anza kupei bili mwenyewe na waone ukiwapa risiti watoto. Ada kalipe mwenyewe, kama kuna nguo za kuanulia watoto au tukanunulie mwenyewe, ili kuepukana na hili la kuja baadaye kudharauliwa na watoto wakiona baba hajawahi kutufanyia chochote, hajawahi ninunulia hata suruali, kumbe hizo zote alizonazo zimetokana na huyu baba. Mimi ndio ilikuwa hoja yangu hapo. Sikuwa na maana ya kwamba naongelea wanawake wote, naongelea hawa wa tabia hiyo na wababa pia wa tabia hiyo, ambaye ana uwezo wa kwenda shuleni haendi, ana uwezo wa kuwapeleka out mwenyewe haendi.
Dukani.
Waanze kutimiza wajibu wao, kwa sababu ni miongoni mwa vitu vinaondoa ule upendo uliouliza Faria kwamba inatokeaje mtoto anasema mimi baba simpendi kabisa, mama simpendi kabisa. Mojawapo ni hizi chuki za kupandikiziwa ambazo si za kweli, na kama ni za kweli basi baba au mama huyo abadilike.
Badilike. Na mimi niseme jambo moja Faria, tena tukienda wenyewe dukani inabaki chenji.
Lakini pia ngoja nikwambie hapo hapo, ngoja nikwambie hapo hapo, nikwambie kitu kimoja.
Tuwaone sasa.
Tukumbuke tu kwamba swala la malezi ya watoto ni ya pande zote, ya baba na mama.
Ndio wajibu. Wajibu.
Umenielewa eh?
Wajibu.
Mimi ninachoamini ndio hivyo kwamba swala la kulea watoto ni pande zote mbili. Kama mama anaweza ama mama ana jukumu la kutoa maelezo kwa watoto, pia baba pia na wewe una jukumu hilo la kutoa maelezo kwa watoto. Hii inaonyesha kabisa kwamba wewe kila kitu unataka mama afanye, utoe pesa wewe, maelezo atoe mama, wakati hata wewe pia ni baba unaweza ukatoa maelezo kwenye familia. Mimi sikatai wala sipingani na wewe dokta kwamba eti mwanamke yani anaonekana kwamba yeye watoto watamdharau baba yao na vitu kama hivyo, lakini na wewe baba una jukumu hilo. Ndio maana wanasema hivi kwamba katika swala la malezi uwepo pia karibu na watoto.
Sasa kwa ubize huu niliozungumzia, kwa ubize huu ambao nimezungumzia, nisikilize, ni kipi ambacho hujaelewa?
Mwanangu we, leo nitampa mama yenu pesa. Hata wanawake sasa hivi wako bize dokta. Mimi nimekuelewa vizuri.
Wapi ambapo hujaelewa?
Mimi nimekuelewa vizuri, lakini na mimi pia naelimisha jamii kwamba swala la malezi ya watoto ni pande zote mbili.
Tunafahamu
Kama mimi ninatakiwa kuna maelezo ambayo natakiwa kuwapa watoto mimi mama, na we baba vile vile pia una nafasi hiyo.
mazingira. Si nimekueleza mazingira yalivyo?
Haiwezekani bwana, hakuna kitu kama
Yani
Kwani wewe hujui kama
hicho. Kwani
dokta na Faria
kuna nisikilize.
siku hizi kwani
Hujui kama kuna familia zinaishi hapa Dar es Salaam, mke na watoto, baba yuko Iringa, baba ndio huyo wa ziara.
mpo katika kutuelimisha.
Hauzijui hizo familia?
najua
Sasa mama asitumie nafasi hiyo kwa chuki yake Kuharibu watoto, kutenganisha mahusiano ya watoto na baba, ndicho ninachokizungumza mimi kwa makusudi, kwa hasira zake binafsi, ndicho nachozungumza.
Lakini pia dokta, siku hizi tumerahisishiwa teknolojia.
Kwamba
Sio kama zamani unaandika barua leo, wiki ijayo ndio inafika. Siku hizi kuna simu. Hata kama tuko mbali tunaweza tukaonana. Hata kama tuko mbali tunaweza tukawasiliana. Tukawa tu tuko karibu.
Sawa.
Hii haikunyimi wewe kushindwa kutimiza majukumu yako ama kutoa maelezo yako, haikunyimi hata kidogo. Yaani tusitafute sababu ambazo hazipo. Majukumu ya kulea watoto ni ya pande zote. Baba una nafasi hiyo, mama ana nafasi hiyo. Na ndio maana pia tunasema sasa hivi pia kuna wanawake ambao wanalipia watoto ada peke yao. Kuna wanawake ambao wanajenga nyumba peke yao. Kuna wanawake ambao wanalipa kodi ya nyumba na yuko na mume. Wapo, mambo yamebadilika. Haya mambo ya sasa hivi sio kama zamani. Si kwamba wazazi wetu walikuwa hawafanyi kazi, si kwamba walikuwa hawajishughulishi. Baba anatoka asubuhi mapema, anaenda shambani, anarudi jioni. Anabeba kabisa na chai yake na chakula chake, anakula huko huko, anarudi jioni. Lakini haimnyimi kwamba kukosa nafasi ya kuzungumza na familia, haimnyimi kukosa muda wa kuwa na familia, haimnyimi. Sasa hivi tukiangalia kuna wanawake pia ambao nao wanatoka asubuhi, anarudi usiku. Kuna wanawake pia ambao nao wana ziara. Kuna mwanamke pia ambaye yeye yuko mkoa mwingine, mume wake yuko mkoa mwingine. Wapo. Sasa hivi maisha yamebadilika. Kwa hivyo majukumu ya kulea watoto ni ya wote wawili. Haiwezi ikawa upande mmoja peke yake. Japokuwa mama ana majukumu zaidi ya malezi katika familia, lakini kulea watoto ni pande zote mbili. Kwa hivyo isionekane kwamba eti mwanamke ndo anatakiwa kutoa ufafanuzi. Mimi ukinipa pesa niwaambie watoto kwamba oh, baba yenu ametoa pesa, sawa, nitawaambia, lakini pia na wewe unapaswa kuwaambia, sio mimi niwaambie. Kwa hiyo isije kaonekana kwamba mimi ninaweka chuki kwa watoto kwa sababu sijawaambia kwamba baba yenu amelipa ada, baba yenu ametoa pesa ya kula, baba yenu amefanya hiki.
Nisikilize Farhia. Mimi nazungumzia kisa kilichotokea.
Naam.
Kisa cha wazi cha baba aliyenipigia mpaka analia kwamba ni kosa ambalo hakuligundua, kwamba ubize wake wa kazi mkewe kautumia vibaya kuwaaminisha watoto kila anachokifanya pale nyumbani ni yeye, wakati pesa zote anayetoa ni baba. Madhara anakuja kuyaona, watoto wanamkataa, wanaona baba hajawahi kuwafanyia chochote, lakini ni chuki alizopandikiza mama. Ndicho nilichokuwa naelimisha hapa kwa wanawake.
Umesikiliza upande wa pili?
Nisikilize basi.
Kuna wakati watu wanajipalilia wenyewe. Hivi unajua kuna watu wanapenda kujipalilia, dokta.
Nisikilize basi. Basi niamini tu kwamba wewe ni mbishi.
Lazima tusikilize upande wa pili pia.
Niamini hivyo kwa sababu sasa kama unabishia, unaubishia hadi ukweli.
Mimi nimekuuliza tu kwamba dokta, umesikiliza upande wa pili?
Sasa mimi niwaombe kidogo niingie hapo.
Kuna watu wakati mwingine wenyewe wanataka kuonekana wazuri, wenzao waonekane wabaya.
Mimi niwaombe kidogo niingie.
Wapo. Kuna watu ambao wanaona kama vile wakijitetea wao anapata nafuu yeye, bila kuangalia upande wa pili.
Mnajua sasa
Inawezekana kwanza ndio halei familia, ametelekeza familia yake, anataka kujipalilia tu kupata nafuu.
mimi niseme jambo moja. Wote mnazungumza nukta hii moja, ila kuna sehemu kidogo bado hamjajuana kama mmesimama katika nukta moja. Aliyeyazungumza dokta ndio unayozungumza Farhia, kwamba mwisho wa fatwa ya maneno aliyosema dokta ni kutaka kila mtu asimame katika majukumu yake, kwamba baba ahakikishe anasimamia majukumu yake, walezi sote pamoja tuimbe nyimbo za kusema na watoto, kwa sababu huyu baba ambaye alikuja kwa dokta akalalamika alikuwa hajajua athari yake ni nini, na athari ndio hii dokta aliyoiona. Tumekuwa wanaume bize sana kuto kukaa na watoto wetu, kutokuwa wawazi tunachowafanyia watoto wetu, ambacho kimeathiri kumpa nafasi mama kutengeneza chuki ya mtoto kwa baba, ambacho ndio kile kile maudi Farhia sasa, ambacho unazungumza kwamba kina baba hata kama mkitoa, kaeni muambie watoto wenu. Kina baba hata mkiwa bize namna gani, tafuteni muda wa kuzungumza na watoto wenu. Kwa mfano uko mkoa